Mila ya utakasaji au kumaliza msiba. Kuna mila ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Sasa unapooa mke zaidi ya mmoja, kwanza manake wewe mwenyewe huaminiki. Unapotoka kwa mke huyu, unajuaje kama ana ugonjwa unapeleka na kwa mke huyu? Na je, siku wewe hujaenda kwa huyo mke, naye ana matamanio yake akapata mtu mwingine huko, unajuaje kama hakuletei? Na ukichukua kwake unapeleka kwa mke mwingine. Kwa hiyo ni changamoto, pamoja na kwamba ni mila zetu, lakini lazima nazo tuziangalie kwa makini wake. Zinapelekea kuambukizana, na bahati mbaya sana kama una wake watano, manake ukipata tu wewe mwanaume hao wake wako wote watano ni yamkini kwamba lazima nao waambukizwe.
Lakini tumejikita katika huduma mbili mahususi ambayo ni huduma ya virusi vya ukimwi, lakini pia na huduma ya afya ya uzazi kwa vijana. Tumekuwa tukijua kwamba wilaya yetu imekumbwa na changamoto ya ndoa za utotoni, lakini pia na ukatili mwingine. Lakini hivi vyote ni kwa sababu watu wengi hawana elimu ya afya ya uzazi. Kwa hiyo CDF kwa kushirikiana na shirika la NYP Plus tumekuja na mradi ambao unalenga kutoa elimu kwa vijana wetu wajue namna gani ya kuweza kujiepusha na mimba za utotoni, lakini pia kujiepusha na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Lakini pia tumekuwa tukishiriki katika namna nyingine katika jamii kwenye masuala pia la malaria. Lakini pia tumekuwa sasa hivi tumeendelea na kampeni ya kupima watoto wadogo swala la macho, na tumegundua baadhi ambao wamekuwa na changamoto ya macho, na wale ambao tumewagundua wana changamoto tumetoa pia utaratibu kwamba watatibiwa kwa gharama za mgodi. Kwa hiyo hili swala ambalo tumelichukua na tumelifanyia kazi. Lakini niseme pia kama mnavyofahamu, kama mgodi na serikali na jamii tunashirikiana kupitia miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Sasa ninavyoongea tunaendelea kuboresha pia vituo vya afya. Tuna miradi ambayo inaendelea ya bilioni 7.3.
Na pia kupitia hapo tumeona kwamba ni mchango mkubwa kuleta huduma mbalimbali. Kama alivyosema afisa mahusiano, kuna huduma nyingi zimetolewa na pia sisi ndio tunazozifanya. Kwa hiyo mgeni rasmi, tumeona kwamba pia mgodi unatusaidia sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa waliopima kimepungua toka 2% mwaka 2022 2023 hadi kufikia 1.7% Oktoba 2023. Idadi ya wateja wanaotumia dawa hadi Oktoba 2023 ni 4549. Jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kupunguza kiwango cha maambukizi ya VVU, ikiwa ni pamoja na kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua, tohara salama kwa wanaume